Ni wasaa nzuri kabisa wa kujua kile ambacho kimeandikwa kupitia kurasa za magazeti mbalimbali yaliyojiri ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Jina langu naitwa Betram Chopa, nikukaribishe sana kwa ajili ya kukupitisha kwenye magazeti ambayo ninayo kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja nikianza kwa upande wa magazeti ambayo ninayo kwa siku ya leo mkononi mwangu na gazeti Mwananchi. Habari kubwa kwenye gazeti Mwananchi siku ya leo inaandikwa madai RC kulawiti mwanafunzi, ukimya wa polisi wazusha gumzo. Hii ni taarifa ambayo imepelekea mshtuko mkubwa kwa jamii, lakini pia kwa taasisi, imeibua pia hisia tofauti kwa taasisi mbalimbali za kutetea haki za binadamu na vitu kama hivyo, baada ya kile kinachoendelea huko Simiyu na Mheshimiwa Rais baada ya kutengua uteuzi wa RC anayedaiwa kulawiti mwanafunzi. Lakini habari hii unakwenda kuisoma ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Na gazeti Mwananchi pia wanaandika Samia, najua kelele zitakuja, nataka mageuzi ya mashirika. Najua kelele zitakuja, nataka mageuzi ya mashirika. Daktari Samia Suluhu Hassan, habari picha ikimwonyesha akipokea mfano wa hundi ya zaidi ya shilingi bilioni 54 kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya NMB Dr. Edwin Muhede katika hafla ya kupokea gawio la serikali kutoka kwa taasisi mbalimbali nchini. Kulia ni ofisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB Ruthi Zaipuna. Wengine wanaoshuhudia tukio hilo ni pamoja na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko pamoja na waziri wa uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo. Habari hii unaisoma ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi pia wanaandika Rais Samia amtengua RC Simiyu, kiongozi apanda. Baada Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemtengua RC Simiyu. Bado habari hii imeendelea kuwa kubwa kwenye magazeti tofauti tofauti. Maagizo ya Dr. Nchimbi kwenda kwa mawaziri 11, ukurasa wa 14 wa gazeti Mwananchi linasoma hivyo. Mahakama ya waamuru dasi bosi polisi kumlipa raia waliyemweka selo. Babati, hii habari inatokea huko Babati. Mahakama Kuu Tanzania imemwamuru mkuu wa upelelezi OCCID wilaya ya Babati Richard Mwaisemba na katibu tawala yani dasi wa wilaya hiyo Alfan Mtapula kumlipa raia shilingi milioni 10 kwa kumweka mahabusu bila uhalali. Ukurasa wa 3 unakwenda kusoma habari hiyo. Lakini habari nyingine kubwa kutoka kwenye gazeti Mwananchi leo inaandika ndege iliyokatisha maisha ya makamu wa rais na wasaidizi 9. Inatokea kule katika mji mkuu wa Malawi ambako wanasema ofisi ya rais ya Malawi imetangaza kuipata ndege ya jeshi la Malawi iliyokuwa imembeba makamu wa rais wa nchi hiyo Saulos Chilima mwenye umri wa miaka 51 ikiwa imepata ajali katika msitu wa Chikangawa. Ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi wanaandika. Nimalize na habari ya nauli za treni SGR za waibua wenye mabasi, ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi wanaandika hivyo. Nikamate gazeti Uhuru ukweli daima, leo wenyewe wanaandika habari kubwa, mashirika ya umma ya ng'ara. Habari hii unakwenda kusoma ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini shule 26 za wasichana za bweni kujengwa, ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru unakwenda kusoma habari hiyo. Dendego awavaa viongozi goigoi. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amesema hataki viongozi goigoi kwani hawapendi na anahitaji watu wanaochapa kazi. Viongozi goigoi, unajua ukiitwa goigoi kuna namna ulivyo, yani wewe kama ujiweziwezi hivi. Lakini gazeti Uhuru habari picha inamwonyesha Daktari Samia Suluhu Hassan akipokea mfano wa hundi ya shilingi bilioni 153.9 kutoka kwa mjumbe wa bodi ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Dr. Ellinami Minja na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Producers Mbossa Zikiwa ni gawio la serikali Ikulu Dar es Salaam jana. Pamoja na wengine walioshuhudia tukio hilo ni naibu waziri mkuu Dr. Biteko pamoja na waziri wa uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo. Habari kubwa nyingine gazeti Uhuru anaandika Dr. Nawanda atenguliwa kiongozi RC mpya Simiyu. Hii ni baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi wa aliyekuwa DC wa Momba Kenan Kihongosi, mkimbiza mwenge 2020, kitu kama iko 2020, kama sio 19. Kenan Kihongosi alikuwa kiongozi mmoja kati ya wale wakimbiza mwenge. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi wanne huku akitengua uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru wanaandika Dr. Mwinyi asisitiza mapinduzi matukufu muungano kuenziwa. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema mapinduzi ya Januari 12 mwaka 1964 ya muungano ni tunu ya kitaifa zilizofungua milango ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi, kusisitiza vienziwe kwa nguvu zote. Ukurasa wa 3. Ukurasa wa 8 wa gazeti Uhuru ukweli daima, wao wanaandika mwenyekiti UVCCM ataka Twitter ipigwe marufuku. Mwenyekiti UVCCM ataka X, yani Twitter zamani, kwa sasa ni X, ipigwe marufuku. Imeona pia imeibua viongozi mbalimbali wa dini wakiomba serikali pia ipige marufuku mtandao huu wa X kutokana na maudhui yanayorushwa kwenye mtandao huo kwa kile kinachodaiwa kuwa yanapotosha jamii. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi Taifa UVCCM Comrade Mohamed Ali Kawaida ameiomba serikali kufungua mtandao wa kijamii wa X zamani Twitter kwa lengo la kulinda maadili. Ukurasa wa 8 gazeti Uhuru ukweli daima. Tuachane na gazeti Uhuru ukweli daima, ni kamate gazeti Nipashe. Nipashe wenyewe wanaandika habari kubwa, Samia nitabaki kiziwi siwasikii. Aitolea uvivu PSSSF mafao ya wastaafu, awapa angalizo Mwigulu Mchechu wasahau kusifiwa. Ukurasa wa 2. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akihutubia baada ya kupokea gawio la serikali na mchango kutoka kwa mashirika na taasisi za umma Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Rais amesema ataziba masikio, ataweka pamba, atabaki kama chula. Ameamua kunyamaza, wacha kazi ziwajibu. Habari nyingine kubwa gazeti Uhuru ukweli daima wanaandika mkuu wa mkoa wa Simiyu atenguliwa. Ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe wanaandika hivyo. Serikali yajipanga kuja na sheria ya ukatili wa kijinsia. Ukurasa wa 4 gazeti Nipashe wanaandika hivyo. TBS kuingia mtaani kusaka viwanda feki vya chuma. Ukurasa wa 4 pia LATRA yatoa masharti treni za umeme. Ukurasa wa 5. Wakati huo makamu wa rais Malawi afariki, alitabiriwa kiti cha urais 2025. Mambo tena yameanza. Ukurasa wa 19 wa gazeti hili unakwenda kusoma, lakini chini kabisa habari picha inaonyesha mabaki ya ndege ilikuwa imembeba makamu wa rais wa Malawi Saulos Chilima baada ya kuanguka chini huko katika msitu huo wa Kanangwag. Majina ya Kimalawi hayo. Lakini nikiachana na gazeti Nipashe, tuhamie kwenye upande wa michezo, gazeti maalum kabisa kwa ajili ya michezo, moja kati ya maeneo ambayo wengi wanatamani kusikia nini hasa kimeandikwa leo kwenye magazeti ya michezo. Kwanza niweke chini kwanza. Unafikiri nini kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo siku hii ya leo? Simba mambo bado yako moto, Yanga nako moto, tetesi za usajili, Ziko hapo bodi kuvunjwa na kupanguliwa na kuwekwa na kupangwa upya. Ni siku nyingi uondo, acha nikusomee gazeti Mwana Sport, gazeti maalum na mahususi kabisa kwa ajili ya michezo. Mwanaspoti wanaandika Mo hawataki hawa. Habari kubwa leo ni Mo hawataki hawa. Agoma rasmi kusajili Try Again Arusha taulo. Adai wamesababisha hasara sasa kuongoza mwenyewe. Habari picha hapa ikiwaonyesha viongozi mbalimbali, wajumbe wa bodi ya Simba Sports Club. Namwona mjumbe nguli mwanamuziki Asha Baraka, CPA Masud, mwenyekiti mzee Mangungu mwenyewe, lakini miaka 7 aliyohudumu Try Again Simba kama kiongozi, minne akikaimu nafasi ya mwenyekiti na mitatu akiwa mwenyekiti. Kamata gazeti lako Mwanaspoti uweze kusoma habari hii kwa undani kabisa. Wakati huo gazeti Mwanaspoti pia ukurasa wa pili wanaandika fundi wa Aucho aondoka Yanga, Aziz Ki afichua dili la Dube. Fundi wa Aucho aondoka Yanga, Aziz Ki afichua dili la Dube. Huyu ni daktari wa Dar es Salaam Young African ambaye ameondoka na ikielezwa kuwa anaondoka pia kwa shinikizo la kocha Miguel Gamondi. Aziz Ki afichua dili la Aucho. Kamata gazeti lako Mwana Sport uweze kusoma undani wa taarifa hiyo. Ukurasa wa nyuma kabisa Mwanaspoti wanaandika pressure tupu. Ni pressure tupu. Simba pia zimeandikwa kwenye gazeti Mwananchi. Jina langu naitwa Betram Chopa, nikutakie asubuhi njema.